Mahesabu anapiga mtu mwenye akili timamu. Kama bongo zozo bongo lala, hii kitu huwezi kuitumia. Huwezi kuwa bingwa bila kuwa na mahesabu. Hauwezi kumkanda kolo chuma tano bila kuwa na mahesabu. Kwa mkituita calculator mfikirie mara mbili mbili kwamba calculator anatumia nani. Bana, kwa sababu nimekuja na viongozi kutoka makao makuu, protocol kabisa, nitamwachia Jimmy Kindoki kama mwenezi atambulishe mabosi zake na viongozi wake. Bana, taarifa tulionayo rasmi, timu yetu ya klabu ya Yanga inaingia leo saa 11 jioni na sote tutakuwa pale. Baada ya manunuzi yote ya tiketi, tutakuwa uwanja wa ndege kwenda kuwapokea wanaume ambao wametoka kuchukua alama tatu away dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sio Mwarabu wa mchongo, Mwarabu anayemiliki visiwa vile visima vya mafuta vile, bilionea mwenye uwezo wa kununua wachezaji Kongo, wapi wapi, ndo Mwarabu mwenyewe katoka kufungwa. Sio Mwarabu ana pointi 0 anaitwa Sheikh Fanshien, huyo Mwarabu Mchina. Na Mwarabu anaitwa Sheikh Fanshien, Mwarabu huyo. Mwarabu anaitwa National Ahli Al Hilal Omdurman. Aliyetoka kufungwa na Yanga anaitwa Al Hilal Omdurman. Kuna Mwarabu mwingine anaitwa Belouizdad, kala chuma 4. Sasa mtu unamfunga Mwarabu Sheikh Fanshioshi. Ya kweli hayo? Wananchi! Hii ndio gusa achia sasa. Alafu kuna tofauti kati ya robo finali ya shirikisho, yani shirikisho unajua wanashirikishana, sijui vikoba, sio shirikishi shirikishi nini, ulinzi shirikishi, sijui unaelekezwa mpaka uelewe. Sisi tunataka tucheze robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Huku watu hawafuzufuzu tu, huku ukifuzu ujue umefuzu kweli. Bwana Mwenezi Jimmy Kindoki inabidi aje atie suna kidogo. Mimi nipo na nitagonga sana nondo hapa, niko nao. Bwana Dunduka wewe, njoo naye, njoo naye, mlete hapa. Tuletee huyo kama kweli yeye anaamini timu yake. Fadhili njoo bwana, njoo njoo njoo, ndo utani wa jadi huyu. Akanyaga leo. Bwana, kubwa kuliko lote tukate tiketi ndugu zangu wana Yanga. Mchezo ni Jumamosi saa 10 kamili jioni. Muda ni rafiki na uwanja ni wa Mkapa. Wenzetu Waarabu tunaocheza nao wanaitwa MC Alger, tayari wameshaingia nchini na ninavyozungumza leo asubuhi wameenda makao makuu, wamechukua tiketi zao kwa wageni wao ambao wamekuja nao. Sasa kama Mwarabu amelipa tiketi ya ndege katoka Uarabuni mpaka kafika hapa, nadhani mnajua zaidi ya milioni milioni zinakatika. Hoteli atakayolala mpaka amalize ingie uwanjani zaidi ya milioni 4 imemkata. Ila sisi sasa kwenda uwanjani hapo shilingi 7,000 ishi. Tiketi 5,000, 2,000 nauli kwenda na kurudi. Aliwezi kutoshinda. Kwa hiyo tukate tiketi kwa wingi. Mimi natumai mpaka Alhamisi tutakuwa tumeshapiga full house. Ijumaa tunakula bata, Jumamosi ni full shangwe. Mwenezi Jimmy Kindoki, endelea na wanayanga.